Mzazi wa Tausi Hamisi, anasoma kidato cha 4 sekondari ya Olorieni. Tausi amepotea tarehe 14. Tumepata taarifa ya kupotea Tausi tarehe 14 mwezi wa 3. Tumetafuta, tumeuliza kwa wanafunzi wote, marafiki, majirani, hatujaweza kumpata.
Tulieni. Tulieni kweli yupo, tulieni na yuko hai. Tulieni.
Yuko hai mtoto, ana shida. Fungua macho.
Fupi, nashukuru kwa binti kupatikana. Nashukuru majirani waliotoa ushirikiano mpaka binti kupatikana, ila naomba serikali ichukue hatua stahiki kwa binti huyu, kwani ni mwanafunzi, na kinachoumiza zaidi, mtu aliyefanya unyama huu ni jirani wa hapa hapa nyumbani.
Ndugu zangu, mimi nawashukuru sana kwa jitihada mlizozionyesha, mlikuwa pamoja nami katika kutafuta huyu binti, lakini kumbe hata hatukuwa tunapaswa kwenda mbali, ni hivyo hatujui kilichoko mbele yetu. Nawashukuru sana, lakini na imani mimi ni Mungu, maana maombi niliyoyafanya yalimfikia Mungu.
Baada ya kukaa pale hatujazungumza chochote na mwalimu, tukapigiwa simu na jirani. Tausi ameonekana kwenye chumba cha jirani ambapo tulikuwa tunaishi naye hapa. Kaka mmoja anaitwa Gaeli amefungiwa ndani kwake. Hivyo tukatoka tukikimbia na tukamchukua na askari tukaja naye huku. Tukaja na askari huku tukafungua mlango tukamkuta kweli binti yuko ndani amejificha kwenye friji, nyuma ya friji. Hatukuweza kuingia huko ndani ila wakawa wanasubiria mlango ufunguliwe. Basi ndo tukawa tunaulizana kweli Agaeli anaweza kufanya kitendo cha design huku kumfungia mtoto ndani na ni mwanafunzi? Maneno yakawa ni mengi, tukawa tunajioji kwa manake mwenye chumba mwenyewe hayupo, alisafiri tokea hiyo Ijumaa inavyosemekana, amesafiri Ijumaa usiku na mtoto amepotea Ijumaa usiku. Kwa hiyo hatuwezi kuongea mengi mpaka tumuoji msichana mwenyewe na huyo kijana akipatikana na yeye aojiwe, waseme ukweli. Na chumba chenyewe cha kijana mwenyewe ndo chumba chenyewe ndo hiki nyumba yake, na hawapo watu, mtoto ameshatolewa na mlango unaendelea kufanya nini? Kutengenezwa mpaka tutavompata muhusika wa hichi chumba atavokuja, ndo mahojiano ataendelea na mtoto mwenyewe aseme ukweli, aliingia ingiaje huku ndani na alikutwa na ufunguo wa huyo kaka. Hivyo tu.
Huyu msichana alipotea tangia siku ya Ijumaa. Tulianza kumtafuta tangia ile Ijumaa usiku mpaka leo kuja kupatikana. Tulimtafuta huko mashambani, tulienda hadi mamilimani kule tunamtafuta. Sasa hawa waandishi wa habari walikuja tangia asubuhi, wakawa wameenda kule kituo cha polisi, mimi nikabaki hapa tu nyumbani. Walivyobaki nyumbani, kuna kijana alikuja hapa, akawa anavunja mlango. Nikamuuliza, mbona unavunja mlango? Akaniambia tumepoteza ufunguo, nakuja kuchukua vitu vya huyu jirani, vya huyu rafiki yangu nani, tumepoteza ufunguo. Sasa akaniambia, bwana navunja mlango lakini kama nasikia kuna mchakacho huko ndani, nimemuona huyu msichana yuko ndani. Nikamwambia una uhakika umemuona? Akaniambia nimemuona ni mwenyewe. Nikamwambia una uhakika? Akaniambia njoo chungulia na wewe uone. Lakini mimi nilivyochungulia sikumuona. Akaniambia atakuwa amejificha nyuma ya mlango. Ndo akaanza kuvunja mlango. Mimi nikawapigia sasa hawa wahusika walioenda kule kituo cha polisi. Nikawapigia nikamwambia huyu msichana ameshapatikana, yuko hapa kwetu nyumbani. Ndo ikabidi waje. Walivyokuja wakafungua, wakavunja mlango kweli, wakamkuta yuko hapa, yuko nyumbani.
Ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mwanama. Tukio hili lilitokea siku ya Ijumaa tarehe 14 majira ya saa 1. Tulifanya juhudi mbalimbali za kuweza kumtafuta lakini hatukuweza kumpata. Jana tukafanya pia juhudi zingine za kuweza kumtafuta lakini hatukuweza kumpata. Taratibu zote za kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi zilifanyika. Tulitoa taarifa kwenye magrupu mbalimbali, tulitoa taarifa pia katika sehemu mbalimbali kama